Lakini unajua issue iko sio kusema labda hajapika, kupika amepika, lakini swala ni kwamba unajua vitu vingine lazima mtu unakuwa na taarifa eh? Kwa sababu haiwezekani tu wewe unatoka hujaacha taarifa yoyote, hujasema, yani unaamua azifwe ni mwanaume, kumbe ni mtu uliolewa. Haiwezekani tu wewe unatoka bila ruhusa ya mwanaume. Sasa hapo utakuwa umeoa au umeolewa wewe?
Kwa mambo bwana haya, kila mtu na yake.
Na hata mtu niliamua kumuuliza na sikutaka kushauti labda kwa kumpiga, niliambiwa tu kumuuliza.
Na kumpiga sio kitu kizuri.
Nikamwambia tu sasa, wewe umetoka hujapika. Unajua yule anapenda kumwamini sana dada wa kazi. Na mimi dada wa kazi yupo kwa sababu ya kumsaidia shughuli ndogo ndogo. Mimi uweze chakula changu hawezi akapika dada wa kazi. Kwa sababu mimi sijamuoa yeye, kwa dakika mwisho utapenda chakula cha dada wa kazi. Lakini hawa wanawake zetu sijui wao wanawaza nini. Kuna muda mpaka unawaza au mtu kuna kitu kilimshawishi aingie kwenye ndoa, yeye mwenyewe hakuwa tayari.
Unajua mimi nilichoshukuru Mungu haujageuka kuwa uchebe. Kwa sababu katika vitu vibaya havitakiwi ni kumpiga mwanamke. Kwa nini umpige mwanamke? Huyu mwana kama Whozu anaishi safi na kitunda kivuruga kitambo, lakini Whozu anamuweza na anamcontrol na anaishi vizuri.
Oya oya.
Hivi je?
Mzazi.
Kama kawa.
Naona mmechili hapa.
Tumetulia bwana.
Ah! Oya, mmesikia? Mmesikia? Si timu yetu hii, timu yetu ya taifa.
Kwani washaenda kambi?
Ah, muda nyie kumbe hamjui. Washaenda kambi, wapo Uturuki sasa hivi ninavyokuambia. Tatizo kinachoniuma mimi, Samatta yupo, Samatta hachezi. Samatta hachezi. Wakati juzi hapo kacheza dakika 90. Afu eti kwenye timu yetu ya taifa hachezi Samatta. Sasa unaona miausho.
Wamesema majeruhi?
Majeruhi wapi? Mbona ile mechi kacheza dakika 90 fulu. Kule kacheza dakika 90 fulu. Afu eti huku kwenye timu ya taifa anasema majeruhi.
Itakuwa majeruhi kweli labda. Sema sasa sikia bwana.
Kwa sababu ile Tanzania wani nayo ujue.
Sema sikia bwana Nanga. Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo. Kwenye mambo haya yetu haya, natakiwa tuwe na moyo wa kujishika sana.
Sema huku soka la kwetu ujue sometime wanakuwa wanazingua sana.
Je, msikiliza kwanza. Sisi hapa wote Taifa Stars. Wote hapa.
Wanazingua lakini.
Wote sisi hapa Taifa Stars. Lakini hapa sisi tunakuta tuna mazungumzo.
Mazungumzo gani?
Mimi nilikuwa namwambia hapa kuna tatizo, nikaona muelekeza ndugu yangu hapa, ndo tukawa tunalijadili.
Ndio. Tatizo gani? Tatizo gani?
Mambo haya yetu haya. Kwa mfano kama huyu hapa. Umeona mke wake kaondoka jana asubuhi. Anakuja nauli za 6 za usiku. Hajulikani katoka wapi. Sasa umeona matatizo kama haya sisi ndio tunakuwa tunajadili hapa.
Sasa hilo si jambo dogo tu hilo. Bigi. Piga. Piga, piga vizuri zuri. Yaani unapiga kisasa, unapiga kipigo fulani beautiful. Unakijua kipigo beautiful? Mwanamke bila kumpiga anakuwa asikii. Siku zote punda bila viboko afiki. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kumpiga tu. Siku moja moja unamsurprise, unavunja hata shingo. Unajua alafu mimi nakushangaa Bigi, yule mwanamke mimi sijai kumuona hata anaogo. Sijai hata kumuona na kialama hapa kachubuka kafanya nini. Yule unamlelea yule analingia sura yake. Ile sura yake ile ndio inaompa jeuri. Sasa siku moja unamsurprise, unavunja hata taya huko. Akishafungwa zile nyaya zile, heshima inakuwepo. Mwanamke mwalimu wake kipofu. Sasa tangu lini wewe ushai kuona wanaelewa? Wale wana akili tatu tu.
Kwa hiyo wewe unavyotaka kusema kwamba